Moto wa Rayvanny ni wa hovyo, unachanganya, unatutibua kwa sababu tunashindwa kuelewa yupi ni yupi mpaka sasa hivi. Nikujuze tu kwamba jana bana Ray akiwa na beautiful baby mwingine tofauti na Paula ambaye tuliona kwamba penzi limerudi hapa katikati. Bana kazi ipo. Lakini mimi nilikujuza pia kwamba Paula bana mwenyewe Juma Lokole alisema kwamba alimchana Juma kwamba sasa hivi mimi sina time kabisa ni ya kuhangaika na mtoto wa mtu, mtoto wa mama mkwe, sina time ya kuhangaika naye kabisa. Sasa hivi mimi naangalia life yangu tu, nadili na mwanaume wangu, sitaki kujua mwanamke gani anadili naye, sijui vitu kaa hizo hapo bana. Wanasema mapenzi bana, da no sana. So kesi bana, hivi ndivyo tunavyotakiwa kumhurumia mrembo Paula pamoja na Rayvanny. Hawa wawili tunafahamu namna ambavyo wanamkubali na kumwaminia Chui. Asa Chui bana, jana ameonekana akiwa na mwanamke mmoja hivi maeneo fulani hivi, wakiwa wanajiachia zao, na kuna story pia ambazo tulianza kuzisikia before ya yeye kuonekana na hii pisi, hizi pia utazisikia hapa hapa Hot Chamber. Najikuta na furaha na enjoy inaongeza siku kwa hiki ambacho kinaendelea bana. Hii ndiyo Tanzania na mambo hivi ndivyo yanavyokwenda. Mimi nikujuze tu kwamba unaitazama Hot Chamber sasa hivi kutokea viunga vipi? Hebu niandikie pia kwamba na enjoy kuitazama Hot Chamber ile kinoma noma kutokea pande za +254 Kenya, itakuwa inapendeza kinoma noma. Kama ni Uganda, kama ni Rwanda, Burundi pamoja na Rwanda itakuwa inapendeza pia ile sana tu. Kutokea Tanzania, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar itakuwa imekaa poa sana. Kama unaitazama Hot Chamber kutokea kwa ndugu zangu pia nje kabisa ya East Africa, make sure that pia unanijuza kwamba kazi ni mimi na enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea viunga fulani huko. Na mimi nikujuze tu kwamba moja kati ya jambo ambalo litakufanya ujisikie good na feel at home ni vile ambavyo wote utakuwa kwa karibu na hii hapa Hot Chamber. Hakuna jambo zuri ambalo litakupita. Niamini mimi. Leo bana, si tumegumia Chui. Chui bana alichokifanya, yani mimi najiuliza maswali madogo sana, lakini sometimes pia kuna time bana inabidi tuwaache hawa jamaa waishi maisha yao, kwa sababu hivi ndivyo walivyoamua kuishi bana. Kupitia hii ni TikTok account ya Rayvanny, ameposti hii picha ambayo ni video clip of course, ambayo inamuonyesha akiwa na huyu mtoto wa kike ambaye hapa katikati pia tulisikia baadhi ya story kwamba bwana, mbona Rayvanny ana piece moja hivi anaonekana nayo mitaa fulani huku. Sasa kama ujuavyo bana, Chui akiwa amevalia nguo zake mmechisho, kwa sababu katika wasanii ambao hapa Bongo waambii kitu kuhusiana na kitu kinaitwa kumechisha, huyu jamaa yuko mstari wa mbele bana. Alafu utanijuza pia hii inaitwa kumetisha, kumechisha. Wengine kwenye fashion tumebakigi nyuma sana, lakini bana Rayvanny ameonekana kipande fulani hivi akiwa kwenye maeneo fulani amazing of course yanayofaa mtoto wa kiume kuwa na piece moja nzuri sana. Sasa kuna mjumbe hapa kaandika, anasema bwana eti Rayvanny kamwacha shoga yetu Paula na baby ingine sasa hivi upo nayo na anaenjoy nayo ile kinoma noma, maisha yanaenda poa tu bana. Alafu ukiangalia huyu mwanamke ambaye yupo naye, hizi ndio pieces za Ray. Sema niweke angalizo kidogo kupitia hii video ambayo Rayvanny kaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nina wasiwasi kidogo kama ilikuwa sio video hii alikuwa anaifanya. Sitaki kukubali na kuunga hoja kile ambacho Watanzania wamekizungumza. Of course kwa sababu nafahamu pia huyu ni msanii, kwa hiyo tusipe manani sana asilimia nyingi, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Bana, inawezekana wakawa watu wana shuti zao malocation na nini, hiyo ni shoti ya kutembea. Japo sasa hatuoni hapo makameramani, hatuoni hata watu ambao wanawapigia kelele, wako peke yao wawili tu, na Rayvanny hana noma wala nini bana. Bana, hivi itakuwaje kwaje? Kwa mfano sasa hivi tunaamini kama penzi la Paula na Ray limerudi, halafu tukaja kusikia kwamba bana alikurudi wala nini, halafu Rayvanny sasa hivi yuko na hii piece ambayo imetajwa mara nyingi wiki hii kwamba ndio baby ambaye anampa furaha Chui kutokea Next Level. Kama nawaona hivi timu Paula vile ambavyo inawakata steam. Unajua Paula bana na mashabiki zake wale kindakindaki, yani shabiki shabiki kweli bana. Sio kesi bana, anaitwa Ray na hivi ndivyo anavyoipeleka dunia vile ambavyo yeye anataka.
And mimi na wewe kilichobaki sasa hivi ni kushabikia tu hili penzi kwa sababu hatuna namna. Yeye ndo ataendelea kutufahamisha sasa kama ataendelea kuonekana na hii piece au ilikuwa ni leo tu kwa ajili ya kutupeleka mioyo mputa mputa. Mimi na wewe tuendelee kusubiri ile zaidi na zaidi. Sasa kumbe nini? Let me say it out video hapa. Niendelee kidogo na mitikasi za hapa na pale, lakini nikujuze tu kwamba nina dakika zangu mbili nitakuwa nimerudi hapa hapa mjengoni, halafu usipange kukosa hii mpango ambao nakuja nayo. Ni bonge moja la news. See you later.